하나님이 아프리카 선교교회를 왜 세웠느냐? 아프리카 복음화와 세계 복음화를 위해서 세웠다. 이 언약을 붙잡으면 되겠습니다.
Kwa nini Mungu ameliimarisha kanisa letu la African Mission Church? Kama tatu kwamba ameliimarisha kwa ajili ya uinjilishaji wa Afrika na uinjilishaji wa dunia, basi inatosha.
그러면은 자, 성경에 예수님께서 세우신 이 초대교회가 세계 복음화였단 말이에요.
Basi kama ni hivyo, kanisa la kwanza ambalo Yesu aliliimarisha mwenyewe lilifanya uinjilishaji wa dunia.
120명의 멤버들이 일심, 전심, 지속의 영적 상태를 다 가지고 있었다니까.
Wale members, wanachama wa kanisa la kwanza walikuwa na moyo mmoja, moyo wote na kudumu, wale 120.
그들은 갈보리, 감람산, 마가다락방을 통과한 사람들이었어요.
Wale watu wote walikuwa ni watu ambao walikuwa wamepitia mlima Kalvari, mlima wa Mizeituni na orofani kwa Marko Tarakwa.
그래서 우리 교회가 자, 이 탄자니아 모시에서 세계를 살리는 교회가 되기 위해서는 우리 영적 상태가 이렇게 딱 돼야 된다는 거예요.
Kwa sisi pia hali zetu za kiroho zinapaswa kuwa hivi ili tuweze kuokoa hii Moshi, Tanzania na ulimwengu wote. Hali zetu za kiroho zinapaswa kuwa hivyo pia.
자, 우리 모든 성도들, 렘넌트들이 복음이 개인화돼야 돼요.
Kwa hiyo lazima washirika wetu wote na remnant wetu wote wapate ubinafsishaji wa Injili.
복음이 내 것이 돼야 돼요.
Injili hii inapaswa kuwa ya kwangu.
복음이 각인, 뿌리, 체질이 돼야 되는 거예요.
Injili lazima iwe na uchapaji, mizizi na tabia kwangu.
그래서 우리는 지금 복음 편지 메시지를 계속 듣고 있잖아요.
Ndio maana sasa hivi tunaendelea kusikiliza message za ujumbe wa barua ya habari njema.
오늘 7과입니다.
Leo tupo somo la 7.
지금부터 어떻게 시작돼야 되는가?
Tuanze vipi kutoka sasa?
날마다 붙잡아야 됩니다.
Kiukweli ujumbe huu wa madhabahu tunapaswa kukamata kila siku.
여러분, 이 메시지 진짜 날마다 놓치지 않고 딱 붙잡고 누리면은 완전 승리합니다.
Mkikamata message hii kila siku na kuifurahia, mtakuwa washindi kamilifu.
우리 렘넌트도 이거 할 수 있어요.
Hata ninyi remnant mnaweza kukamata na kufanya hivyo message hii.
구원받은 저와 여러분은 영적으로 완전한 해방과 자유를 얻은 거예요.
Mimi naambia tumepata wokovu, tumepata uhuru kamilifu kabisa.
사실은 구원이라는 건 모든 거 다 받은 거예요.
Kiukweli kupata wokovu ni kupata vitu vyote.
지금부터 이 땅에 살 동안 어떻게 해야 되는가?
Kipindi naisa kwenye ulimwengu tunapaswa kuishi vipi?
사단과의 영적인 싸움을 싸워요.
Lazima tuanze vita dhidi ya shetani.
사단은 우리가 받은 이 구원을 빼앗아갈 수 없지만은 믿는 자를 공격할 수 있는 거예요.
Ingawa shetani hawezi kuchukua wokovu ambao sisi tunao, huwa anamsumbua yule anayeamini tu.
시간이 많이 없기 때문에 이야기는 다 할 수 없는데요.
Siwezi kuongea vyote kwa sababu ya muda.
성경 마태복음 4장에 보면은 요 눈에 보이지 않는 사단이 예수님을 공격했다니까.
Mathayo sura ya 4, huyu shetani ambaye niko macho alimshambulia Yesu.
그래서 예수님이 시험에 들지 않게 기도해라.
Kwa Yesu akasema, muombeni Mungu msiingie majaribuni.
다만 악에서 구해달라고 기도해라.
Muombeni Mungu awaokoe kwenye maovu yote, kwenye majaribu yote.
요 사단이 우리가 구원받았지만은 우리의 상태를 알고 있단 말이에요.
Ingawa sisi tumepata wokovu, shetani anajua hali zetu ete.
하나님도 알고 있지만은
Ingawa Mungu pia anajua.
우리도 모르는 우리의 약점까지도 알고 있다니까.
Anajua mpaka madhaifu yetu ambayo sisi huenda hatuyajui ete.
그래서 어떻게 해야 되겠습니까?
Sasa tufanyeje?
지금부터 지구 종말까지 사탄이 존재하고 있음을 깊이 알고 세밀히 우리가 알고 명심해야 된단 말이에요.
Lazima kufahamu kwa kina, kwa undani na kukumbuka kwamba shetani yupo mpaka mwisho wa dunia, yupo na anafanya kazi.
이 세상에 책이 많이 있지만은 사단의 음모를 폭로한 책은 성경책밖에 없어요.
Ingawa kuna vitabu vingi kwenye ulimwengu, kitabu ambacho kimemuelezea shetani na njama na hila zake ni Biblia peke yake.
창세기 3장 15절에 사단은 이미 머리가 깨어졌는데 죽어가면서 발악을 하고 있는 거예요.
Shetani kilishavunjwa kwa 15 na anaenda huku akifa, hana cha kufanya.
우는 사자같이
Kama simba au ngurumaye tu.
삼킬 자를 찾아다니고 있단 말이에요.
Anatafuta mtu ammeze.
완전히 결박되는 그날이 종말이고 이 사단을 가두기 위해서 지옥을 만들어 놓은 거예요.
Siku ambayo atafungwa ni mwisho wa dunia, na mahali ambapo atakwenda kutupwa ni jehanamu.
왜? 사단이 영적인 존재라.
Shetani yeye ni kiumbe cha kiroho.
그러나 방심하지 말 것은 자, 악한 영들과 거짓 선지자의 영, 이단의 영, 귀신들을 활용하여 믿는 자를 방해하고 있다.
Lakini jambo la kutodharau ni kufahamu kwamba shetani kwa kutumia roho chafu na roho za manabii yupo anafanya kazi na roho za dini, anasumbua.
그래서 자, 에베소서 6장 18절 보니까 무시로 성령 안에서 기도해라.
Waefeso 6:18 anasema ombeni ndani ya roho bila kukoma.
특히 가정을 파괴한다.
Sasa shetani anashambulia familia.
이 가정이 너무 중요하거든요.
Familia ni ya muhimu sana, ndio maana
결혼하지 않은 우리 청년들 이 결혼 올바르게 하지 못하도록 방해한다니까요.
anasumbua vijana ambao hawajafunga ndoa wakosee kwenye kufunga ndoa,
불신자, 확신 없는 자를 찾아다닌다.
na uzunguka akitafuta wasioamini na wasio na uhakika.
한 번 허용하면은 7배의 능력으로 이게 다가온다니까요.
Ukimruhusu mara moja kukuingia, ataongezeka nguvu zake mara 7.
손해를 많이 보게 되죠.
Utapata hasara kubwa sana.
각종 질병들, 불치병, 특히 이름 모를 병을 가져다 주는 거예요.
Alafu mwisho wa siku analeta magonjwa ya kila aina na hata yasiyo na majina.
정신적으로 이 혼란을 가져다 주는 거예요.
Huleta sintofahamu kiakili kwa watu.
이게 정신병 시대라 지금.
Ni msimu wa magonjwa ya akili huo.
정신병 시대.
Msimu wa magonjwa ya akili ni msimu wa kuogofya sana.
무슨 시대요? 뭐 어른들은 말할 것도 없고
Kwa watu wazima hatuwezi elezea ni zaidi.
청년들도 말할 것도 없고 시달린 사람 너무 많아.
Kwa vijana pia hatuwezi elezea ni zaidi. Wengi wanatangatanga.
지금요 어린이들이 정신병으로 시달리는 사람이 너무 많이 지금 일어나고 있는 거예요.
Sasa hivi hata katikati ya watoto wadogo wengi wanatokea ambao wanasumbuliwa kiakili.
스마트폰이라.
Wanashika smartphone leo watoto wetu.
어린아이가 하임이 뭐 프레셔스 이런 애들이 막 스마트폰 없으면 막 울고 있잖아.
Mtoto kina Haima kina Precious, kama hamna smartphone mbele yao wanalia.
근데 이 스마트폰이 얼마나 우리 뇌를 타와니까 시키는지 몰라.
Lakini watu hatujui smartphone zinatawanyisha bongo za watu namna gani, hatuelewi.
이 뇌 문제가 와가지고 시달린 사람이 너무 많은 거야.
Wengi sana ambao kutwa na hali ya kutangatanga, kutwa na magonjwa na matatizo ya ubongo.
너무 힘드니까 약을 먹는 거지.
Kwa sababu wana mazingira magumu sana, hawawezi kujikontrol, wanatumia dawa sasa.
술을 마시고 말이야.
Wanakunywa pombe wengine.
잠을 못 자가지고 지금 파나돌이 제일 많이 팔리고 수면제.
Kwa sababu hawapati usingizi, wanatumia Panadol sana na dawa za usingizi wengine.
확신 있는 자들을 피해 다니고 말이야.
Huepuka na humwepuka mwenye uhakika.
물 없는 곳, 쉴만한 곳을 찾는다고 이야기하고 있어요.
Utafuta mahali kupumzika, mahali ambapo hapana maji.
물 없는 곳이 어딥니까?
Mahali ambapo hapana maji ni wapi? Eneo lisilo na maji ni wapi?
물이 없으면 사람들이 분쟁하게 되거든.
Maji yasipokuwepo watu huwa wana magombano.
서로 뺏어가려고 할 거 아니야.
Si watagombania hicho kitu kama hamna maji?
거기에 역사한다.
Anafanya kazi kule kwenye eneo hilo.
기도하는 것과 성경을 아는 것을 가장 싫어해요.
Hapendi zaidi watu wakiomba na kufahamu Biblia.
성경을 항상 여러분 가지고 다녀요.
Lazima ninyi muwe na Biblia zenu muda wote.
예, 하나님의 말씀이요.
Ni neno la Mungu hilo.
Bwana Yesu asifiwe. 성경 하나님 말씀을 사랑하는 게 하나님을 사랑하는 거라니까.
Kupenda Biblia kama neno la Mungu maana yake ni kumpenda Mungu mwenyewe moja kwa moja.
예배를 바르게 드리는 것을 싫어하는 거예요.
Hapendi zaidi watu wakiabudu kwa usahihi.
예배를 방해하는 거예요.
Anasumbua ibada.
여러분들 지금 기도하면서 예배 드리면 말씀 드려야 된다니까.
Kwa ninyi mnapaswa kuabudu kwa neno la Mungu huku mkiomba hapo mlipo.
주일 성수하고 전도하는 것을 두려워하는 거예요.
Huogopa tunapoabudu ibada ya Jumapili na tunapofanya uinjilisti.
이렇게 사단이 딱 역사하고 있단 말이에요.
Shetani anafanya kazi namna hiyo.
요 사단과 영적인 싸움을 싸우면서 시작해요.
Tuanze kwa kupambana vita vya kiroho dhidi ya shetani wa namna hiyo.
사단이 없으면 모르겠는데
Kama shetani angekuwa yupo basi tusingesema hivyo.
분명히 있다니까.
Lakini ni uhakika yupo na anafanya kazi.
역사하고 있다니까. 여러분들 벌써 체험했을 거예요. 사단의 역사를.
Najua tayari mtakuwa mshapata uzoefu wa kazi za shetani mahali fulani.
영적 싸움, 이 사단의 하는 일들을 알고 영적 싸움을 이길 수 있는 이 비밀을 우리가 다 가져야 됩니다.
Lazima tuwe na siri ya kiroho ya kushinda vita vya kiroho mara baada ya kufahamu siri ya shetani na yeye anafanyaje kazi.
그게 뭐냐?
Hicho ni kitu gani?
사단은 예수 그리스도만 두려워해요.
Shetani anamuogopa Yesu Kristo pekee.
다른 건 하나도 두려워 안 해.
Vingine vyote haogopi hata kidogo.
예수 그리스도를 우리 마음의 주인으로 딱 모시는 이게 중요한 거예요.
Ni muhimu sana kumpokea Yesu Kristo kama Bwana ndani ya mioyo yetu.
Bwana Yesu asifiwe. 주인이 뭡니까? 주인이.
Bwana ni nani? Maana yake ni nini Bwana?
주인은 책임을 지는 사람이라니까.
Bwana ni yule ambaye anachukua majukumu yako yeye mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. 그럼 예수 그리스도를 바르게 깊이 알게 되면은 우리가 내가 진짜 누구인지 알고 하나님이 누구인지 알게 된다니까.
Nikimfahamu Yesu Kristo kwa kina sana, nitafahamu mimi ni nani na Mungu ni nani wakati ule.
이번 고난주간인데 예수 그리스도를 한번 깊이 생각해요.
Hii ni wiki ya mateso na kusulubiwa kwa Yesu. Hebu tumtafakari kwa kina na kutamani kumfahamu kwa kina yeye ni nani.
성삼위 하나님의 비밀을 아는 이 믿음이 딱 생기는 거예요.
Siri ya Mungu ya utatu tukifahamu tunapata imani.
성부 하나님이 모든 구원을 계획하시고 성자 예수님이 그걸 이루시고 성령 하나님이 우리 안에서 성취시켜 주십니다.
Mungu Baba alipanga wokovu, Mungu Mwana Yesu akaja akautekeleza ule wokovu, alafu Mungu Roho Mtakatifu akautimiliza ndani ya mioyo yetu.
Bwana Yesu asifiwe. 그 믿음이 딱 생기면은 예수님을 내 인생의 주인으로 이렇게 모시면요, 그 역사 일어난다.
Tukipata imani,
역사.
nikipata imani na nikimpokea Yesu kama Bwana ndani ya moyo wangu, kazi za Mungu zinatokea.
그러면서 믿음이 이제 뿌리를 내리게 되는 거예요.
Alafu imani inaenda kwenye kuweka mizizi.
예수 그리스도를 증거하는 이런 삶을 살게 되는 거예요.
Tutaweza kwenda kuishi maisha ya kumshuhudia na kumhubiri huyu Yesu Kristo.
수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. 내가 너희를 쉬게 하리라.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
하나님이 누군지를 진짜 알면은 나와 함께 계시는 성령 하나님이 어떻게 내게 오셨고 어떻게 함께 하신지를 안다면은 이 성령 하나님을 손님으로 모시지 않고 주인으로.
Nikifahamu Mungu yeye ni nani na huyu Roho Mtakatifu amenifikiaje mimi, sitampokea mimi kama mgeni, nitampokea kama Bwana wangu, sio kama mgeni wangu.
우리 인생을 내 힘으로 살려고 해봐. 얼마나 힘들지 몰라. 되지도 않아.
Tukijaribu kuishi maisha yetu kwa nguvu zetu sisi wenyewe ni magumu namna gani, hata si hayaendi.
내 마음대로 되는 게 어디 있어요, 여러분.
Kitu gani ambacho kinaenda sawa sawa na mapenzi yangu na matakwa yangu jamani?
그런데 내 인생을 책임져 줄 주인이 계시네.
Lakini amekuwa Bwana ambaye atachukua responsibilities na majukumu ya maisha yangu.
그 주인이 성삼위 하나님이라.
Na yule Bwana yeye ni Mungu wa utatu.
Bwana Yesu asifiwe. 우리의 아버지라.
Ni Baba yetu yeye.
하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 분이라.
Ni mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani.
할렐루야. 우리에게 모든 좋은 것을 주시는 분이라.
Ni mtu ambaye anatamani kutupa sisi vitu vizuri vyote.
이걸 진짜 안다면은 왜 주인으로 못 맡기겠어요?
Kama kweli nitafahamu ukweli huu, nitashindwaje kumkabidhi yeye mambo yote kama Bwana wangu?
이 아직 믿음이 안 오니까 내가 이 주인으로 못 맡기고 내 힘으로 내가 주인 돼가지고 살아가려고 하는 거예요, 이게.
Sina imani, ndio maana naishi kama mimi Bwana mimi mwenyewe simkabidhi mambo yangu kwa sababu bado.
그러니까 인생이 얼마나 힘들어.
Ndio maana maisha yangu yanakuwa magumu namna gani kwa namna hiyo.
그래서 그림을 보고, 자, 지금 당신이 어디에 있는지를 확인해야 돼요.
Tuangalie picha hizi alafu tuweze kuona sisi sasa hivi tuko wapi.
불신자, 예수 그리스도를 뭐 몰라?
Wasioamini hawamfahamu Yesu Kristo.
누가 주인이냐?
Nani ni Bwana wao?
내가 주인이니까 사실은 사단이 주인이요.
Mimi nakuwa Bwana wangu, lakini kweli sio mimi, shetani anakuwa Bwana wangu wakati ule, hata sio mimi.
사단이 그 운명을 지고 지금 이끌고 가고 있다니까.
Shetani amewakamata watu kwa hatima zao na waongoza huko.
근데 예수님을 영접했지만은 예수님이 주인이 안 되고 아직까지도 자기가 주인이라. 이런 사람 너무 많습니다.
Lakini wapo watu wengi sana ambao ingawa wamempokea Yesu, Yesu sio Bwana wao, bado wao ni Bwana wao wenyewe, ingawa sema wamempokea.
육신적인 사람이라, 이 사람이.
Huyo ni mtu wa kimwili mwenye hiyo hali.
영적인 축복, 영적인 응답, 영적인 열매가 전혀 없어요.
Matunda, baraka za kiroho haziwezi kuwa na yule mtu na hata majibu ya kiroho.
그러나 예수 그리스도를 진짜 나의 주인으로 모신 자,
Lakini nikimpokea Yesu Kristo kama Bwana wangu,
그 예수 그리스도가 성령으로 오셨는데 그분이 하나님임을 알고 내 모든 것을 다 책임져 주시는 분임을 알고 진짜 주인으로 영접한 자,
huyo Yesu Kristo amekuja ndani yangu kwa namna ya Roho Mtakatifu, basi yule mtu anaweza kumpokea kama Bwana kweli na atachukua majukumu yake yule mtu wakati ule.
계속 하나님의 인도받으며 진짜 응답받습니다.
Ataendelea kupata majibu ya Mungu yule mtu bila kukoma.
Bwana asifiwe. 진짜 하나님이 이 시대에 하기를 원하시는 중요한 일들을 이루는 그런 자들로 쓰임받게 되어집니다.
Tatumia kama yule mtu ambaye Mungu anataka kumtumia kweli kwenye huu msimu.
너무 중요하고 어린이도 할 수 있다니까요.
Hata watoto wadogo wanaweza.
Bwana asifiwe.
이거 날마다 해야 돼, 진짜 이거.
Lazima kufanya kitu hiki kila siku.
그리스도를 중심에 모시고 고민, 문제, 죄짐을 맡겨버려요.
Nimpokee alafu nimkabidhi vitu vyote.
주인에게 맡겨버려요.
Ni muhimu sana.
그게 예수님을 주인으로 모신 거야.
Huko ndio kumpokea Yesu kama Bwana.
여러분들이 자, 주인에게 맡기면은 주인이 책임을 지는 거예요.
Mkimkabidhi Bwana, yeye atachukua majukumu yale ambayo umemkabidhi vyote yeye.
자녀들도 주인께 맡기고,
Hata watoto wako mkabidhi Bwana wote.
여러분의 사업도 주인께 맡기고,
Hata biashara yako, business yako mkabidhi Bwana.
여러분의 사역도 주인에게 맡기고, 그게 주인으로 모시는 거니까.
Hata huduma zenu mkabidhini yeye Bwana. Huko ndiko kumpokea Bwana.
학업도 주인에게 맡기고,
Hata masomo yangu nimkabidhi yeye Bwana.
내 maisha yote를 주님께 맡기고,
Na maisha yangu yote nimkabidhi Bwana.
주님께 맡기면은
Nikimkabidhi Bwana,
주인이 책임을 진단 말이야.
Bwana atachukua majukumu, atafanya yeye mwenyewe, atakuwa responsible.
근데 안 맡긴 거
Lakini vile ambavyo sijamkabidhi,
책임을 지지 않습니다. 쓰는 거야.
hata kuchukulia majukumu vile, hata kuwa responsible na vile ambavyo haujamkabidhi.
이해됩니까?
Mnaweza kuelewa ninachoongea?
주인에게 맡겨야 돼.
Mkabidhi Bwana.
그리스도를 중심에 모시고 고집을 부려야 돼.
Lazima mara baada ya kumpokea Kristo kwenye kini cha moyo wangu nitupe ukaidi.
그리스도를 중심에 모시고 염려, 불신앙 이게 다 버려야 되는 거야.
Mara baada ya kumpokea Kristo kwenye kini cha moyo wangu nitupe wasiwasi na fikra hasi.
그리스도를 중심에 모시고 경험을 앞세우지 말아야 돼.
Alafu mara baada ya kumpokea Kristo ndani ya moyo wangu nisiweke uzoefu wangu mbele.
그리스도를 중심에 모시고 선입견을 버려야 되는 거예요.
Na mara baada ya kumpokea Kristo ndani ya moyo wangu nisishikilie fikra zangu au mapendekezo yangu fulani.
예수님이 자 가나 혼인잔치, 요한복음 2장에 가나 혼인잔치에 손님으로 갔을 때는 아무 역사가 안 일어났어.
Wakati Yesu amekwenda kwenye harusi ya Kana pale Yohana sura ya 2, walipompokea kama mgeni, hamna kazi yote iliyotokea ya Mungu.
근데 포도주가 떨어진 거예요.
Lakini divai ikawatindikia.
예수님이 이제 주인이 된 거예요.
Yesu wakati ule akawa Bwana kwenye ile, akatoa amri.
명령을 한 거예요. 명령을. 그게 주인이잖아.
Si Bwana?
Bwana Yesu asifiwe. 물을 떠다가 저 항아리에 채워라.
Akamwambia, chukueni maji mkayajaze mabalasi hayo.
이 신하들이 그 생각은 아닌데 그 순종을 했다니까.
Ingawa hawakujua theolojia yoyote, lakini waliweza kutii yale maneno.
그 떠가지고 그거 좀 갖다 줘라.
Wakachota yale, choteni yale maji mjaze mabalasi.
이 물이 변해가지고 포도주가 된 역사예요.
Maji yakabadilika yakawa divai. Kazi za Mungu zikatokea.
이런 기적의 역사가 주인이 바뀌어질 때 일어나게 됩니다.
Kazi za Mungu kama hizi, miujiza kama hiyo inatokea pale unapomkabidhi Bwana mambo.
근데 예수님이 딱 그 가정을 너무 귀하게 생각하신 거예요.
Kwa Yesu alikuwa anatazama familia kama kitu cha thamani sana.
그 혼인잔치에서 그걸 이 역사를.
Kwenye ili jambo lilifanyika kwenye ile harusi ya Kana.
가정이 다 무너지고 있잖아요, 지금.
Familia sisi zinaanguka nyingi sasa hivi jamani.
너무 중요하다니까, 이거.
Familia ni za muhimu sana kwetu.
Bwana Yesu asifiwe. 왜냐하면 당신 속에 계신 성령은 완전한 분이다.
Kwani kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ni mkamilifu.
하나님이요.
Ni Mungu.
성부, 성자, 성령.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
성삼위 하나님이라.
Mungu wa utatu.
Bwana asifiwe. 우리를 창조하시고 하여튼 우리의 모든 것을 아시고 우리가 가장 믿을 수 있는 분이라.
Alituumba, akatuumba sisi na anafahamu vyote, na mtu ambaye tunaweza kumwamini zaidi kuliko mtu mwingine yote.
사람은 믿음의 대상이 아니요.
Mwanadamu sio kitu cha kuamini jamani.
그냥 사랑해야 될 대상이에요.
Mwanadamu ni kitu cha kupenda tu basi.
하나님은 믿음입니다.
Lakini Mungu ni wa kuaminiwa.
아무도 우리 도와줄 사람 없어.
Hakuna yeyote wa kutusaidia sisi.
하나님은 우리를 도와주지.
Lakini Mungu yeye anaweza kutusaidia.
빨리 사람 의지하는 거 다 끊어야 돼.
Mambo ya kumtegemea tegemea mwanadamu yakatishe yote.
Bwana Yesu asifiwe. 자, 결론.
Hitimisho.
여러분들이 자, 이 지금부터 어떻게 시작해야 되는가?
Kuanzia sasa ninyi mnapaswa kuanza vipi?
이 날마다 붙잡아야 된다니까.
Lazima mkamate kitu hichi kila siku.
영적 존재 사단이 활동하고 우리 예수님을 믿는 하나님의 자녀도 공격할 수 있다는 걸 딱 기억해야 된다.
Mfahamu kwamba shetani anafanya kazi kwenye vita vya kiroho na anaweza kutushambulia sisi watoto wa Mungu muda wote.
그래서 이 사단을 완전히 박살내신 그리스도가 나의 주인이 이 말 딱 확인해야 된다니까.
Kwa lazima ni hakiki kwamba huyu Kristo ambaye alimshinda shetani ni Bwana wangu, ni hakiki.
나와 함께 하시는 이 그리스도가 나의 주인이 되어야 되는 거예요.
Huyu Kristo ambaye pamoja na mimi ni hakiki kwamba yeye ni Bwana wangu, ni hakiki.
날마다 확인해야 된다.
Ni hakiki kila siku.
Bwana asifiwe. 그리고 마지막,
Alafu kitu kimoja cha mwisho kingine,
영적인 힘을 얻어라.
pata nguvu za kiroho.
하나님이 주시겠다고 약속하신 이 성령의 충만함을 받으라.
Pata ujazo wa Roho Mtakatifu ambao Mungu aliwaahidi kwako.
그 속에 5가지 힘이 있잖아요.
Ndani ya hizo nguvu kuna zile nguvu tano.
이 힘을 딱 가지고 우리가 세상에 나가야 된다니까.
Twende kwenye ulimwengu tukiwa na nguvu hizo.
이 힘을 가지고 문제를 만나야 된다니까.
Tukutane na matatizo tukiwa na nguvu hizo.
이 힘을 가지고 사업을 해야 된다니까.
Tufanye biashara na biashara tukiwa na nguvu hizo.
이 힘을 가지고 공부를 해야 돼요.
Tusome tukiwa na nguvu hizo.
하나님의 큰 영광 드러납니다.
Huko ni kumrudishia Mungu utukufu mkubwa sana.
이게 답이요.
Hilo ndio jibu.
그러면 우리가 영적인 힘을 날마다 얻을 수 있는 뭔가 자기 자신의 나름대로 시스템을 만들어야 되잖아.
Basi kila mmoja atengeneze mfumo wa kiroho ambao kwa huo ataweza kupata nguvu za kiroho kila siku.
성경의 증거를 딱 붙잡아야 돼요.
Kamata shuhuda za kwenye Biblia.
정시기도, 정시기도.
Maombi ya kupanga saa.
다니엘서 6장 10절.
Danieli 6:10.
다니엘이 그 포로로 바빌론에 잡혀가가지고 말이에요.
Wakati Danieli amechukuliwa mateka kule Babeli,
거기서 딱 이스라엘 그 성전을 향해서 막 시간을 정해놓고 기도한 거예요.
aliamua muda wake akielekea hekalo la Israeli Yerusalemu akimwomba Mungu.
그 바벨론을 완전히 살리는 역사가 일어났다니까.
Kazi za kuiokoa ile Babeli zikatokea kupitia yeye.
그 힘을 얻어야 된다, 이거.
Lazima tupate sisi nguvu hizo.
두 번째로 무시기도.
Namba 2, maombi ya kupanga, maombi ya kila saa.
창세기 39장 2절에 보면은 여호와께서 요셉과 함께 하시고라.
Mwanzo 39:2, Bwana akawa pamoja na Yusufu.
불신자가 그걸 본 거야.
Masihi amini aliona kitu hichi kwamba Bwana yuko pamoja na Yusufu, mtu wa maombi.
기도의 사람이다. 계속 기도한 거예요. 성령 안에서.
Aliendelea kumwomba Mungu ndani ya Roho Mtakatifu.
무시기도.
Maombi ya kila saa.
그래도 문제 있잖아요.
Matatizo yanaweza kuwepo wakati fulani, Maombi ya umakini, maombi ya pamoja.
집중기도. 그리고 함께 하는 기도. 반드시 하나님 역사 일어납니다.
Ni lazima kazi za Mungu zinatokea.
모든 거 다 받아놓고 요 시스템이 없어가지고 지금 다 응답 놓치고 있는 거예요, 이게.
Watu wanapoteza majibu yote, ingawa wamepata vyote, lakini hawana huu mfumo.
하나님 보시기에 너무 안타까운 일이지.
Mungu akiona jambo hili linamhuzunisha sana.
자, 다른 거 할 필요 없어요.
Huhitaji kufanya kitu kingine.
영적인 싸움.
Vita vya kiroho.
주인을 바꾸고, 주인을 바꾸고, 영적인 힘을 얻는 거.
Badilisha Bwana wako. Pata nguvu za kiroho.
요것만 딱 하면은 하나님이 우리 모든 거 다 아셔.
Ukifanya kitu hicho tu, Mungu anafahamu vitu vyote.
하나님이 우리에게 역사하신다니까.
Mungu atafanya kazi kwetu sisi.
하나님이 사람들에게 역사하신다니까.
Mungu atafanya kazi kupitia watu.
하나님이 내 일에 역사하신다니까.
Kwenye kazi yangu Mungu atafanya kazi.
하나님이 내 학업에 역사하신단 말이야.
Kwenye masomo yangu Mungu atafanya kazi.
나는 그거 안 하고 나 요거만 하고 있는데.
Mimi sifanyi mengine, nafanya hicho tu basi.
딱 붙잡으시기 바랍니다.
Kamateni kitu hicho, eh?
이게 복음이요.
Hiyo ndio injili.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님 원하신 게 이거라니까.
Kitu ambacho Mungu anakitaka kwetu ni hicho.
이걸 보고 응고매와 기로호.
Kitu tunaita ngome ya kiroho sasa.
어디 가도 이 사람은 살아남아.
Popote pale atakapokwenda huyu mtu atakula kwa atatumika na Mungu popote pale atakapokwenda mtu aina hiyo.
어디를 가도 하나님 앞에 쓰임받아. Bwana Yesu asifiwe. 하나님께서 나를 위해서 싸우시는 이런 일을 볼 수 있는 여러분들이 되시기를 주의 이름으로 축원합니다.
Naombea na kubariki kwa jina la Bwana mwe watu ambao mtaona Mungu akipambana badala yenu kwa ajili yenu mbele yenu.
하나님 감사합니다.
Mungu, ninakushukuru.
우리에게 복음을 알게 해주셔서 감사합니다.
Asante Mungu kutujulisha sisi injili.
이번 한 주간도 내가 누구인지 알고 영적인 싸움을 싸우는 저희들 되게 하옵소서.
Asante Mungu, wiki hii tufahamu sisi ni kina nani, tukapambane vita vya kiroho wiki hii.
예수 그리스도가 나의 주인이 되어야 될 분명한 이유를 발견하고 주인이 되어지는 역사 일어나게 하옵소서.
Mungu, tukunde sababu ya lazima Yesu Kristo kuwa Bwana wetu, alafu tukaweze kupokea kama Bwana wetu.
하나님이 우리에게 약속하신 성령 충만과 오력을 받는 체질 될 수 있도록 축복해 주시옵소서.
Tubariki Mungu, tuwe na tabia ya kupata zile nguvu tano za Roho Mtakatifu ambao Mungu wewe uliuahidi.
온라인으로 메시지 듣고 있는 모든 제자들에게도 동일한 축복으로 함께하여 주시옵소서.
Mungu aruhusu na pamoja na watendakazi wote ambao wanapata meseji hii kwa njia ya mtandao.
예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu.
아멘.